Wewe mtu umefika kwa watu siku ya kwanza tu unaanza kuweka miguu juu ya masofa.
Wanamwita mdomo wa mashine.
Sisi wenyewe hatujawahi hata siku moja kuweka miguu juu ya masofa. Wewe mtu mgeni umefika miguu juu ya masofa ndo nani? Kontawa. Watu hawaishi hivyo bwana. Ungejua seti ya masofa shingapi usingeweka miguu juu ya sofa. Hata ukishusha miguu mimi nakuchana tu. Sikuogopi. Watakuogopa hao wengine, sio mimi hapa. Unatoka kijijini unakuja mjini, siku ya kwanza unakuja na msuli. Hata mgeni akiingia humu ndani anajua ndio mwenye nyumba ametupangisha sasa. Kuwa mstaarabu bwana. Watu hawaishi hivyo bwana. Unaulizwa unaondoka lini? Bado nipo nipo. We mwana FA. Eti nimekuja kutafuta maisha. Sisi mbona hatutoki hapa mjini kuja kijijini kwa mamako kutafuta maisha? Umekuja na makoti yako kama mbunge wa Newala. Hayo makoti wenzio wanavaa wakati wa baridi au bungeni. We bungeni haupo. Joto, unakuja na makoti. Umetoka kijijini hata kubeba vikorosho kidogo au viunga viufuta umeshindwa. Unakuja tu hapa. Unataka ule bure ulale bure, si mzigo. Utajaza choo tu humu ndani. Sio wenyewe tunapambana, tuna fight, tunakula kwa kuchanga changa humu ndani. Wewe unakuja sijui mtoto wa mama mkubwa, sijui mtoto wa mama nani. Hapa hamna hiyo. Yaani hapa utoboi. Yaani hapa uondoke. Hatukutaki. Mtu umevaa ovyo ovyo hujapendeza. Mtu umevaa kama kiroba cha mkaa. Alafu unakuja, oh, ndugu zangu, bwana wewe nimekuja hapa kufanya nini jamani, kusaka maisha bwana wewe. Bwana wewe nani wewe? Tumekuchoka, uondoke bwana, hatukutaki.
JM.
Unanuka korosho. Uondoke humu. Angalia nywele kama uwanja wa vita. Ni mpaka anaondoka.
Face of you and a pain in my heart.
Ai ai ai, yai la kuku, yai ukilila na chumvi, yai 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 yai, yai la kuku, yai ukilila na chumvi, yai yai yai.
We Muha.
Mimi sio mua.
Wewe nani, muhindi au?
Msukuma.
Unasukuma nini? Chapati au? Au ndo unasukuma mayai? Alete hayo mayai yako.
Hii. Hayo sio mayai yangu, ni mayai ya kuku.
Kwa unakuja uji. Yaani wenzako mteja mfalme, wewe kwako mteja fala. Bei gani?
Ya yai moja 500.
Weka hapa tuangalie basi. Mama yenyewe sielewi elewi. Dogo hayo. Huyu kuku alikuwa na kideli nini? Eh?
Hamna.
Afu mtoto wa kiume anafanya biashara anacheka cheka kaa chizi kaona jalala jipya vipi? Ah, ngoja nichukue hela hapa.
Yai yai yai, yai la kuku, yai ni tamu hatari yai.
Sasa wala wako nivunje yai nikusaidie hivi. Maana nyinyi mkawiaje.
Yaani mama wenzako sasa wanajivunia kula sana mayai yangu kwa sababu ni mayai fulani hivi.
Mayai yako mayai ya kuku. Wewe usisema sio mayai yako ya kuku. Kumbe ya kwako haya.
Mayai ya kuku.
Sija kaa hajaiva haya. Shika vizuri hapa, sija kadondoka ukasema wewe yule mama kanivunjia mayai yangu.
Mama, mbona umechukua chumvi nyingi?
Kidogo vipi na wewe? Nalalamika kwa vitu vidogo hivi?
Sasa hii chumvi ya biashara sasa unaweka nyingi sana bana.
Kwa mimi nimenunua tofali au kokoto wewe? Wewe dogo vipi? Yaani chumvi tu nakutoa roho. Sasa nisikize nikwambie kitu. Nimechukua chumvi unaanza kulalamika. Naweza nikabeba mayai yote haya. Afu nisikupe hata 100.
Mama, yai moja tu unachukua chumvi yote hiyo.
Tena naomba usinisonye mpumbavu wewe. Wewe una adabu? Hujafunzwa kwenu eh? Au una wazazi kwenu? Wewe unanisonya mimi? Au unataka nipite na tray zima ile? Sasa naweza nikabeba mayai yote na chumvi yote nikaingiza ndani afu nifanye kitu chochote na hata 100 sikupi. Mshenzi wewe. Afu nakwambia nenda kokote, hata kwa mjumbe wapi nenda. Uliza hapa wenzako wote wananifahamu mimi nani. Mimi ndo dawa yao, natoa dozi. Ah, naomba ondoka. Mbona uendi sasa? Dogo, mbona uimbi tena? Ngoja nikusaidie kuimba. Ya ai ai. Ai ai la kuku. Ukila kwa chumvi. Ezi wewe.
Ningelijua mimi singekupenda. Sioni mbele giza, waniumiza, unanifanya mimi nipagawe. Ukitaka cha fungu shariti uiname, na nafsi yangu ishachoka kurumbana.
Kaka, mbona unalia? Shida ni nini?
Hakuna nangu nimeikala kidogo tu bado nimekumbuka mama tu hapa.
Kwa hiyo kumkumbuka mama ndio ulie?
Yaani feino wako kapiondoka tu ngandi hamunji mambo likitokea nji mambo hata si mazuri wala nini.
Mambo gani hayo?
Sasa nji huyu hapa kaka yenu huyu asikuwa na nywele kichwa yule. Nimeikala ngandi manani sema vibaya. Yaani kuna minangu nkuji kwamba wako umekuja humu kama nsigo nangu chinsigo kweli. Umekuja huna kalosa, hujabeba kalosa, hujabeba hunga, angalia ulipivaa hivyo ndio umekuwa kama mdudu. Kweli nangu nimenunua koti hili jipya hili, nangu nimenunua na wala hili. Ananisema sana.
Sasa kaka, hicho ndo kinachokuliza? Yule kipala we mzoee tu, maana ana changamoto kibao. Sisi wenyewe tu ndugu zake hapa tumeshamchoka. Kwa hiyo futa machozi, twende ndani.
Tatizo nanisema sana bwana. Mimi naniuma kweli yani. Mikuniuzi.
Pole, nyanyuka twende ndani.
Utanguli umwene umutanguli wako.
Sawa.
Kila munu ave na kwao. Hapano pa chilambo kwa babae na kwa mamae, kukaya vele kuchi kukaya. Kila munu ina noela, kila munu ina noela, siku naenda kwa. Unajua mjini huku kuna noga kweli huku. Alafu watu ndio wanakuambia urudi kuchejeje kuminoga. We kuchejeje kuminoga kusinda mjini. Analeta mayai kama hivi mengi haya. Sasa haya mimi nje nitamaliza kweli hayo yote haya. Eh? Hapa ngeleta hata manne, matano. Muhono. Lakini hakuna noma. Ngoja nianze haya. Alafu mengine haya tatia kumfuko niweke kuchumba. Manake sasa takapiweka kuchumba huko. Jimambi sasa yanakuwa huko huko. Nikizangaluka kidogo kabwi, nikitoka kidogo kabwi. Huku sasa jikunifanya nitaka nisile, kwa sababu haya ukila sana unasiba. Sijui ameenda kunichakulia na juisi. Manake hapo ukija kususia na juisi. Chitumbo nga. Yaani ukisusia juisi wo. Chitumbo nga namna hii.
Unaweza kujeje wewe? Siendi wewe. Rudi kwa viboko.
Rudi kuchejeje huku kuja kulima.
Nikalime nangu. Mambo yenyewe mjini kama haya. Utumii hela unakula vizuri. Unalala vizuri.
Kwanza nisiki kwenye taarifa ya habari tu. Kwa mtu huyu yuko Dar es Salaam huko. Amegoma kurudi. Amegoma kurudi. Na jisirudi. Huku bwana wana upendo. Jikunachi ninogee, yaani ukija huku wanakupenda. Sasa hivi tu nje mimi wananipa mayai yote. Haya wenyewe hao nje wanakulaje? Kama mgeni tu wanakuletea mayai wamejasa kila sehemu. Wenyewe hao si ndio wametia kumandoo. Unasikia mtu mmoja, mtoto mmoja amepewa yai kuni ndoo. Ndoo zima ndio wamejazia mayai. Wanamwekea chumbani huko. Mimi mgeni si ndio naona labuda siri sana kuniletea humu. Kumbe wajui. Na vikula mimi. Yangeleta tu na mwingine. Nakula we. Kwanza lazima ule. Ili unanepe.
Haya wapi na nguo yangu?
Mama, mimi nguo zangu zote chafu. Sasa kuna sehemu nataka niende hapo haraka, kwa hiyo nikaona ngoja nichukue tu dela lako haraka haraka niende afu nitarudisha.
Kwa hiyo mimi usigeli wako. Niinamishe mgongo wangu nifue wewe uvae. Ndio maana yake. Kama nguo zako chafu na wewe unahitaji kutoka, umeshindwa kufuata nguo moja. Ukajua hii inakauka mimi natoka. Unisubirie mimi dawa yao nifue ndio uje uvae. Sitaki na nguo zangu. Mbona unisikii? Kwa nini unielewi? Yaani wewe ni mchafu, mchafu, mvivu. Yaani kila aina kazi kwako ni shida.
Mama wewe mbona unavaaga mitandio yangu na sisemi lakini?
Kimya wewe. Mimi nivae nguo zako sina akili. Wakati najua kabisa nguo zako zote zina ramani ya Tanzania. Kila nguo ina doa. Mimi nichukue nguo zako wewe nivae? Au mitandao yako mimi nivae? Mimi sina akili. Mwenyewe najitambua, mwenyewe msafi. Kwa nini binti unakuwa mchafu? Ukitembea njiani kila mtu anakuona binti mzuri kumbe mchafu. Ndani hata mashuka unashindwa kufua. Neti mpaka ina kunguni. Sihitaji nguo zangu kulipa kikwapa chako. Naona kikwapa kinanuka. Unakwapa kaa beberu jamani, sihitaji.
Mama basi na wewe unaongea taratibu. Sasa majirani wakisikia huko itakuwaje?
Ndio hivyo kwa nataka. Majirani, jamani binti yangu mchafu. Tena nenda kavue mshenzi. Utamtambua leo.
Juisi iko wapi? Yaani unajua bwana mdogo, ukapi niletea mayai hapa, ukaweka. Ulipika lapuka pep. Na ikajua bwana mdogo anaenda kuchukua juisi huyu. Umeona? Sasa nangu nje nikaona nianze kula tu kidogo kidogo. Umeona? Mpaka itakapi kuja juisi hiyo. Nje nifanye mambo ya kususia na kisusia mpaka huku. Alafu unafanya unajua kila mayai lazima ufanye Sasa mbona unalia? Kama umekosa juisi wako wala usilie, umeelewa? Nangu nje wala kuna shida wala nini. Hapa nilipikuwa hapa nikipata medi, nje nikasusia medi tu wa kitumbo ndi. We wala kuna shida. Umesikia? Wala kuna shida. Kwa sababu gani unajua? Mayai yenyewe haya nilikibakisa haya. Nje ninataka hivi nikale kuchumba huko. Umeelewa? Kwamba napikala kuchumba kule ni kidogo ta, kidogo ta. Yaani nyinyi huku mna upendo kweli. Yaani bwana mdogo wewe usilie. Wala usinisikivi, usijihisi vibaya wala nini. Umeelewa? Mimi nje ninafurahi kama unavyofurahi wewe. Yaani bwana mdogo wewe nje unafurahi mpaka unafika hatua ya kulia. Yaani bwana mdogo wewe una upendo kuliko yule kaka yako yule. Yule sikuwa na nywele yule. Awe, yule ana roho hivi. Yaani nangu nikirudi kule kuchejeji, sinchukui na kuchukua wako. Tunaenda kuchejeji. Alafu nje ninamwambia mama, hayo hapa nje nsitalabu kuliko kaka yake. Amenipa mayai ngo. Ngoja kwanza nikusaidie. Nisaidie nani?
Bro.
Mimi ni biashara yangu. Unasomesha ntia rosi.
Sasa kama ulijua kwamba hiyo ni biashara, kwa nini ukakuja kuiweka pano? Eh? Sinji ungitoka huko huko ukaondoka zako. Unakitoa huko nkonko mpaka pano kuja tena kuja kuniwekea kumiguu huko. Nangu je nikajua huu munji usitalabu unofanyika huu kwamba nile. Sasa haya sinji maambia lawama hayo. Sasa siku lingine nje ulifanye kuleta kileti la soda, ufanye umesahau hapa. Utakuta viupa tupu chini hapa vinagongana ngangala ngangala ngangala. Njo nshokumbila yote go. Kwani mimi mtu mchezo. Mambo ya lawama mwangu. Nangu lawama nimezowea toka kuchijiji. Na hibadi kaloso za watu kumasamba huko. Wananambe mwisi mwisi. Mwisi unaweka nkaloso utaki kulimia. Nikipita nangu kwa kota kumapoli ho mwisi. Njikamba wako. Unaniletea mayai nani kumiguu hapa nikila kujua kwamba zawadi ya mgeni, kumbe si zawadi, kumbe biashara ya mtu. Njikutaka lawama. Lakini hata sijala mengi. Nimekula mangapi? Moja. Kala moja. Mbili. 10. 10. 11. 12. Sasa 12 kuna soti hapa. Yali baki yote hayo kuna soti. Hajala sala yule. Atapata hela.
Jamani, nimewaita kwenye kikao hichi kwa sababu nimeweka ndani 2000 yangu narudi siikuti.
Na hizi tabia zamani kulikuwako. Zimeanza hivi karibuni. Zamani mtu unaweza ukaweka 15,000, 12,000 pale juu ya meza, lakini ukirudi unaikuta. Lakini hizi tabia za wizi mdogo mdogo zimeanza sasa hivi. Unaweza ukasikia jikoni kule nyama zimepungua. Ni wizi umeanza sasa hivi. Na huyu mtu hatoki mbali.
Sasa Chipala, wako kutangola maneno kama hayo unamaanisha nini ya? Wewe inaonekana nangu nje nilikuja hapa karibuni mwizi nahiba vitu ndani, si ndio?
Mimi sijasema wewe unaiba vitu. Maana yangu mimi kuwa mwizi atoki mbali, anatoka umumu ndani. Sasa hapo kosa langu lipo wapi? Kusema mwizi anatoka umumu ndani.
Jamani, hakuna haja ya kurumbana. Nyinyi ndio watu wazima humu ndani. Sasa nyinyi mkirumbana si mnatufundisha nini hapa?
Bwana Somo, kuna kitu unanitafuta. Na kwa nini mpaka utangole nkuchi kwamba ya siku hizi nji hela inakipotea? Siku hizi zamani ilikuwa kuna hela kupotea. Haya, juzi tu ndio imeanza hii tabia. Alikuja juzi humu nani? Sinji nangu.
Mimi hapo kosa langu kuongea. Nimepewa mdomo kwa ajili ya kuongea. Mnataka nikae kimya nisiongee ukweli mie bubu? Haya, Baba, baba, baba. Nini?
Sihitaji malumbano. Nyie ni watu wazima. Nimewaita hapa ili nijue pesa yangu imeenda wapi.
Hiyo 2000 mimi nitakupatia. Unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo nitakuwa vikaushie tu. Mimi kuna mtu leo amekula tray yangu ya mayai, lakini hakuna hata mtu mmoja anaofahamu hilo.
Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine.